Ndugu yangu hapa Rajabu Magufuli, na yeye ana machache ya kusema katika mapokezi haya. Rajabu Magufuli, sasa hivi watazamaji wanakutazama kupitia Asheri Media, karibu uweze kuwasalimia na ni nini haswa kilichokuvutia na wewe umeweza kufika katika mkutano huu mkubwa ambao unaofanyika hapa katika viwanja vya Mtekelezo.
Nakushukuru sana mtangazaji wa Asheri Media. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na kuweza kuiona siku ya leo. Lakini jukumu kubwa sana ndugu zangu wa Tanzania, leo tuna mapokezi ya mwenezi wetu Amos Makalla, yupo katika mkoa wetu wa Dodoma, ambacho anataka kuja kuzungumza na Watanzania wa Dodoma, lakini na Watanzania wote kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Asheri Media. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo muhimu ambalo Watanzania inatakiwa tuwe nalo katika mioyo yetu ni juu ya kulinda amani ya nchi yetu. Pasipo na amani hapa leo usingeona watu wamejaa kiasi hichi. Kwa hiyo amani yetu ni muhimu sana katika taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, na kama tunavyofahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wako wanasiasa wengi watakuja na maneno maneno mabaya ya kutugawa sisi wa Tanzania, lakini tukaepukane nao na maneno ya kutugawa wa Tanzania. Tanzania hii ni nchi ya amani. Tunapotaka kunadi sera zetu vyama vingine, tunadi sera zetu bila kutumia kauli mbaya za matusi. Ninawaomba Watanzania, tunaponadi kwa Watanzania ili kutuamini, si kwa ajili ya matusi, bali wanataka kusikiliza mnatufanyia nini katika mtakapokuwa viongozi wa nchi hii. Na ndio maana Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaendelea kusisitiza kwamba amani ni muhimu sana katika taifa hili. Na mimi mwenyewe natamani sana amani iendelee kuwepo. Pasipo na amani hata Asheri Media usingewaona leo, kwa sababu kila mmoja angekuwa anakimbia kwa ajili ya kukimbia machafuko. Kwa hiyo hii amani, na ndio maana leo tunahojiana kwa ajili ya amani tuliyokuwa nayo wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, wakati huu wa uchaguzi tukaendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Niwaombe wa Tanzania tushiriki uchaguzi. Wale wanayesema no reform no nini nini, wale achana nao, hawajui haki na katiba ya Tanzania au ya Mtanzania juu ya kuchaguliwa kuwa kiongozi au kuchagua na kiongozi anayemtaka. Niwaombe Watanzania wenzangu, tukachague viongozi tunaowataka ambao wanaweza kutuletea maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Tudumishe amani kama nilivyosema, kama viongozi wetu wa dini wanaohimiza mambo ya amani. Ninatamani sana katika hili viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, tukaungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuhubiri amani katika nyumba za ibada. Pasipo na amani huwezi kwenda msikitini, pasipo na amani huwezi kwenda kanisani. Yangu ni hayo siku ya leo. Tunamsubiri mwenezi, atakachotuambia basi tutaenda kuyashika kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Asante sana.
Nikushukuru sana Magufuli.
Nakushukuru sana na Mungu akubariki. Na naona umenenepa kidogo.
Namshukuru Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana mheshimiwa.
Amina, amina.